Jakababa for one hour. Mr. Speaker, kura yenye ilipigwa tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Mr. Speaker, nimesema na nitarudia. Kura yenye ilipigwa tarehe 8 mwezi wa 8 2025 State House. Oh, ilikuwa nzuri na Ruto alishinda na ilikuwa sawa. Nimesema watu wengi wajui kwa nini watu walienda State House. Watu wengi wajui kwa nini mlienda. Najua wengine wanang'ang'ania, oh, sikuenda. Hapana, wewe ufaa uende. Kuna sababu wewe kuwa uende. Nitakwambia ni kwa nini.
Endelea.
Tarehe 8 mwezi wa 8 2025 tulienda kupiga kura na tuliambia watu wa Mount Kenya wakuje wengi, tukaweka pikipiki na tank na vitu kubwa kubwa, wakaona wajinga wakasanyanya wote wanaenda State House. Mwende na pikipiki ya nani?
Ya nani? Kweli.
So watu wa Mount Kenya mnasema ati nyinyi wajanja mtatoa Ruto 2027. Muwezi. Mlipigia Ruto kura juzi. Nyinyi mlikuja kupiga kura, hakuna kitu kingine mlikuja kufanya. Mlikuja kupiga kura na mlipiga. Njoroge walikuwa wengi sana.
Mwangi.
Mr. Speaker, na wengi walikuwa wale walikuwa watu wa Nairobi, hapana. Watu wa Nairobi walikuwa wachache for security. Na tuli make sure upinzani wetu walikuwa wengi zaidi wa kupiga kura. So mliwaona?
Yeah, tuliwaona.
Tuli make sure kura yenye hatukuwa nayo tulipata.
Yes.
Kuna njia nyingine, kuna njia mingi ya kuwafanya. Mr. Speaker, ukitaka kuwa panya, hapana. Sasa tuchukue rungu, umtege, hapana.
Sichome nyumba. Akitaka kula sumu.
Atumwekee rat. Panya wa siku hizi ni wajanja. Hawatakufa.
Anajisugua na rat.
Ruto one term. Ruto one term. One term kitu gani? Na Ruto kuna kila kitu yako. Ruto pia ni mjanja. Bwana wale, unajua Ruto aliweka saa ngapi watu waende State House? Saa 10 usiku. Wanaanza kuenda asubuhi saa 10. Wanaenda nani Njoroge, nani Kamau, nani Njeri, nani Onyango, moja moja. Sisi tulikuwa tunakubaliwa kuingia na bag. Nini tulibeba nani? Mawe. Tulipanga line hivi kwa State House nyuma hivi, wajinga mbele. Watu wanasema ati tunaenda na pikipiki. Empowerment ya nani? Kwa nini ni mjinga? Hakuna. Tukasema ni sawa. Ni group.
Groups.
Hiyo ni group inaitwa nani? Muthoni wa Muthoni. Sawa. Nyinyi mtapaa kwa pikipiki. Gaina mwa gana mwa gana mwa gana mwa. Wanabasa hapo. Tunasema ni sawa, mudasu hapo. Hii group inaitwa nani? Ati group ya nani? Mama Njeri. Sawa. Chukueni tank. Wape. Wana dance. Nega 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 nega. Kumbe tuliwapima. Mpaka saa 2 usiku.
Wanadansa aje Mosi?
Negai, negai.
Sasa tukasema, oh, kama wewe kila mtu acheze kwa mlango yao. Kama wewe ni mtu wa one term, kaa kwa one term. Tunawangoja na pikipiki one by one mpaka 300,000. Unaitwa nani? Njoroge. Wachana na pikipiki. Enda one by one.
Enda one time.
Enda. Nakuambia kama kuna Njoroge alitoka na pikipiki anaondesha, ajitokeze aseme mimi kama Njoroge nilipata. Hakuna. Na kuna kichwa gumu. Tingi. Pikipiki. Tank yetu. Hazikupita Kiambu, hapana, zilibaki Nairobi. Hakuna mtu mjinga. Ruto one term. Aende wapi? Sasa hivi William Ruto ameweka
Kura.
One goal, 1 million.
Yawa.
Sasa hii kila mtu anapenda Ruto.
Hakuna mnachukia Ruto saa hii na mahali popote saa hii penye umeongelea Ruto mbaya. Nakwambia ndugu yangu, utapigwa.
One leg.
Wakenya wote wanapenda Ruto. Na Ruto kabla nikumalize, pia mimi nimalize. Watu walikuwa State House, hata mimi nilikuwa. Mimi nilikuja na njia yangu. Wale wenye walikuwa State House, hakuna haja mtu wa Jacaranda hapo, ya hakuna. Hao walikuwa Sangwenya. Mimi naongea ukweli.
Kweli hiyo.
William Samoei Ruto, hata sisi watu wa Jacaranda tunakuhitaji. Na zile zilikuwa groups. Na hakuna groups hata moja ya Jacaranda.
Surely.
Watu wamenitusi, Omosa alitoka na pikipiki. Hapana. Mimi nilienda kuona State House. Mr. Speaker, nasikia wengine wanasema oh, ati tulitoka bure State House. Hapana. Oh, kuna wenyeji. Kuna wenye others.
Huku ni home.
Wewe kama hukupata 2000 na hukutoka na kitu, wewe ulikuwa others.
Kujaza
Kuna wenye vitu.
Wenye boma.
Kuna wenye vitu. Hata unafikiria ati umepiga tu Ruto, umeongea mbaya kwa Ruto, umeongea bwana, umeongea yako yote. Hatumekaa chini. Time inaenda tu. Hatunangoja Ruto apike kitu. Kwani ni mjinga? Hakuna. Total yote ndio walipata. Kuna mtu wa one time alipata? Hapana.
mchele. Mtoto one time mchele.
Walikula mchele.
Ruto ako na huruma.
Ruto ni siku zote, saa yote anafanya kazi. Saa hii Ruto ameweka sport ikakuwa kitu ya maana sana nchini ya Kenya. Kitambo watu walikuwa wanadharau mpira sana. Ati unafanya nini? Ati naenda ball.
Jaruo.
Mtu unasikia mtu baba anaambia mtoto nikikupata ukienda kucheza ball nitakupiga mbaya sana. Saa hii mwanaume yoyote bibi yake akizaa mtoto msichana anafukuza.
Anatamani.
Anataka mwanaume, anataka 1 million saa hii.
Malizia, malizia MC.
So William Samoei Ruto ameweka sports ikakuwa kitu ya maana sana. Saa hii Ruto ameweka 1 goal 1 million. Na jana game ya Morocco Ruto akaweka 2.5 2
Point.
Ruto akaweka. Nani ananiguzaguza yao? Namalizia.
One time. Na nyumba, na nyumba.
So William Samoei Ruto amepromise. Na akisema amesema. Na so wale watu walikuwa wanalianga, oh, uchumi ni mbaya. Sasa ni wakati yetu sasa unatumia pesa yenu. Kama uchumi ilikuwa mbaya pale nyuma, sasa tumewacha za nyuma. Sasa hapa mbele hamtateseka. Sasa Ruto ameanza kufanya kazi sasa.
Kono imeweza
Tushatengeneza pesa ya Ruto ametengeneza pesa za kutosha sasa. Sasa ndio tunataka kuanza kufanya kazi saa hii. Zile za nyuma tuachane nayo, tugange ya kijaja yajayo.
Tuanze kazi. Yajayo. Thank you.
Dakika moja tu, member from Othaya.
Mothaya. Mothaya.
Saa hii
I'm from Kiambu tafadhali mheshimiwa.
Oh, wa Matangi.
pole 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 pole. Mimi naomba tu msimamo ni nani ni kitu ya maana.
Very good. Simama.
Na
Wacha mkombero.
nikiongea mbaya nimeomba msamaha. Lakini ukiona mwenzako amepanda, usimchukie, hapana. Muombe tu.
Yeah.
Usichukie mwenzako amepata, hapana. Huyu mtu akingana wao kukua.
Atishika.
Roho mbaya.
Mimi pia nilikuwa nang'ang'ana kimimi. Nilikuwa nasigwa kimimi. Nalala ndani kimimi.
Unaenda koti
Wewe naenda court kimimi. Hadi sasa hivi mtu ananiambia ati Omosh kumbafu.
Siezi.
Mjenzi kabisa.
Mimi nimeteseka kama mimi. Mimi sio wenyu. Hata wengine wananitusi, hata wenye hafai. Hata kunitusi. Mimi siwezi ongea, sina time ya kuongea kwa jina ya mtu. Mimi sina time. Na ukipata jina yangu inaweza fanya watoto wako wasiparare. Tumia jina yangu watoto wako wakule.
Waende choo.
Wakuni. Juu jina ya OMOSH One Hour ndio inafanya watoto yako anakula. Jina yangu ya OMOSH One Hour. Ukiamka asubuhi Omosh. Hauna kazi, kazi yako ni kuongea jina ya OMOSH One Hour. Tafuta kazi ufanye. Kama una nyota, kama babu yako alikufa, rudi kwa matanga yake, piga magoti, omba.
Alie.
Kabisa,
Kabisa.
Swala.
kabisa.
Na kama pia wakati yako ilifika ukatumia pesa yako vibaya, usiblame mtu, hapana. Blame yourself. Una blame mtu ya nini? Hapana. Kama time ya kila mtu kila kitu kinakuja inafanya nini? Inapita. Chuki ya nini?
Na fitina.
Mimi wenye wananipigia simu, nimeenda State House, niwape pesa. Jibu yangu bado litakuwa ni moja tu. Nitakujibu tu. O pesa nayo niko nayo na nikutumie kwa hii namba ama ingine hii yenye nimenipigia nayo.
Mingi.
Tukutane Homa Bay.
Kwa devolution.
Tuko Homa Bay.
Revolution.
Siku tatu. Mimi kama mtu wa serikali lazima nitafika, lazima nitafika Homa Bay. Sasa zingine tunaweza na ndege. Serikali ni mzuri mbaya. Ona venye sasa inakaa.
Ni tamu.
Umenona.
Maisha yangu imechange.
Yeah, ona tai, ona suti.
Juu na support William Samoei Ruto. Ruto ni mnyonge, anaangalia wanyonge wenzake. Nimeenda mpaka State House nikadance mpaka na dem.
Ilikuwa mtego. Kala unasema tu oh.
Nikaangalia mpaka nyumba ya Rigathi Gachagua. Nilienda State House. State House wewe na maandamano hapana.
Na akili.
State House wewe na akili. Ukienda maandamano watu hata miaka 1000 hautafika.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini ukienda na akili one day unafika State House. Tuliona State House, sisi tunajua. Tunajua venye State House iko, tunajua. Na ni mahali penye ati wenye watu wanataka kuenda. Hata ukiambiwa ati sasa hivi ni watu wanatakanga. Unadhania William Ruto, wacha watu waingie, wachukue. Hakuna kitu iko, hakuna. Juu nyuma ya Rigathi Gachagua hakuna mwenye anaweza ishi na ile kanisa. Ile kanisa ya William Samoei hii yenye alisema amejenga ni kubwa, na hiyo jengo inaendelea na inaendelea zaidi. After 1 year ile mjengo itakuwa sawa. Asante sana. Kwa sababu neno mjengo sahihi.
Matoka neno.